Swala la mwanamke au hata mwanaume ukiwa unaenda kwenye haja ndogo, mkojo umekubana sana, lakini ukienda kukojoa vinatoka vimkojo vidogo vidogo. Kitaalamu huwa inaitwa urge urination. Kwamba ukienda kukojoa umebanwa na mkojo, unaona umebanwa na mkojo sana, lakini ukienda kukojoa vinatoka vitone vitone. Lakini ukikojoa unakuwa unapata maumivu, inaitwa painful urination. Sasa hizi sababu mara nyingi huwa zinahusiana na maambukizi ya bakteria kwenye njia ya mkojo ama urinary tract infection. Dalili zingine ambazo zinaweza kuambatana na hii hali ni homa, maumivu ya kichwa na maumivu ya tumbo. Na wengine waga wanasema wanapata vichomi ambao vichomi vinaweza kuwa vinatokea ubavu wa kulia au ubavu wa kushoto, na wengine anaweza kawa anapata kichomi ambacho kinatokea kwenye sehemu za siri kinaenda kwenye njia ya haja kubwa. Haya maambukizi ya bakteria kwenye njia ya mkojo mara nyingi ndio anakuwa na hiyo dalili. Sasa inabidi uwe una uelewa wa kuweza kutofautisha haya mambo. Kama unapata hizi dalili kwa mwanamke na unatoka uchafu sehemu za siri, unatakiwa kujua hayo maambukizi sio kwamba yapo kwenye njia tu ya mkojo, yapo kwenye njia ya uzazi pia. Kwa hiyo usitumie dawa za UTI peke yake wakati una changamoto ya maambukizi ya bakteria kwenye njia ya uzazi ambao huwa inaitwa PID. Kwa hiyo hapa ni vema tukafanya uchunguzi zaidi, tuwasiliane tuweze kujua namna gani tunalitambua hilo tatizo na tunalitibia.